Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Haijaisha bado, bado kuna kombe lingine kule Zanzibar siku ya Jumapili. Wakati tunamwacha mama anapika nyumbani, sisi tunakwenda zetu kuchukua kombe lingine kule nchini.
Mama ni nani?
Mtoto wa Mudi kasabaki hapa hapa. Sasa katika nchi hii mama ni nani? Mama ni mtoto wa Mudi, na ndio maana siku zote naambia baba anaenda kutafuta, mama anabaki nyumbani. Ah, mtoto wa Mudi sasa anashiriki michuano gani? Hakuna. Mimi na michuano ya fainali miwili hapo mbele. Nina kombe siku ya Jumanne na fainali ya FA siku ya Jumapili pale visiwani Zanzibar. Nina fainali tarehe 27 mwezi wa 7 kwenye kombe la Safari Lager. Kwa hiyo mama yuko nyumbani, baba bado anatafuta. Na ndio maana sisi tunasema mtoto wa Mudi kuweza kufikia level zetu bado sana. Hebu nyinyi waandishi wa habari wenyewe mashuhuda. Watoto wa Mudi walikuwa wanapiga kelele, wanasema tunamwogopa Mpanzu, wanasema hatuwezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa Mpanzu juzi alikuwepo ama hakuwepo? Mpanzu mimi sikumuona zaidi, nimemwona wakati anamshangaa Pacome wakati anaenda kupiga penalty. Pale nilipomwona Mpanzu, lakini sehemu nyingine sijamuona Mpanzu. Kwa hiyo sisi tuna kikosi bora, watoto wa Mudi mara 5 mfululizo na mkufua. Kwa hiyo yule asabi kwangu mimi kama mwembe wa uani, kama jalizia mwambie na kata rufaa turudiane tena. Mtoto wa Mudi ana timu mbovu na tulishamwambia anatamba za upande za utotoni, pande zetu hatambi. Walikuwa wanasema kwamba watu hawezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Debora. Debora yuko wapi? Nani bingwa mpaka sasa hivi? Mimi ndio bingwa. Nimemba mara 5 mfululizo, na kati hiyo msimu mitano mara mfululizo, huo ni umri wa mtoto anaenda shule. Yaani kama ameanza form 1, huyo kuko form 5. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwamba anapanda na kwanza mechi ya Jumapili na kwenda kumlipia madhambi ya mtoto wa Mudi. Unakumbuka Black Star ndo alimdukunywaga pale wapi? Ilikuwa Babati kwenye nusu finali ya FA. Sasa siku ya Jumapili mimi nakwenda kuyalipa. Mtoto wa Mudi ni mtoto sana kwangu mimi. Nani kama Yanga? Yanga ni kitu kikubwa. Na ndio maana ukiangalia nakula mnyama ambaye kumchinja mpaka msomee dua. Unaona huyo? Mpaka msomee dua. Huyo achinjwe kinguvu nguvu. Na ndio maana ukiangalia hata mavazi yangu leo nimevaa mzuri kwa sababu mnyama huyu unataka kumchinja lazima uwe safi, unamchinja, unamsomea dua, unamchinja. Vingine kwanza naangalia sema unakwenda kuchinjiwa wapi? Anachinjiwa kwa mabingwa ambao ni Yanga. Rahisi kama hizi. Mtoto wa Mudi anatamani kuja, anaona aibu. Na tunasema sio nyatu wataki, waishie kwao kule. Hii shughuli ya mabingwa ambao ni Yanga. Na ndio maana wamekuja hapa wameona aibu, wameamua kuondoka. Wao waseawe supu. Walikuwa hapa na visanda vyao hapa, lakini baada hapo sijawaona tena, wameondoka. Kwani mwenyewe haoni aibu? Kwani hana maumivu? Juzi kushinda jana imetoka kumkufua goli 2. Leo yaje hapa. Kwanza yeye mzunguko. Angalau kwa watoto walipokuwa Mbungu. Angalau kwenye ngao ya jamii kakamata nafasi ya pili. Kwenye kombe la shirikisho kakamata nafasi ya pili. Kwenye ligi kuu kakamata nafasi ya pili. Lipo kama mashine ya kusaga, lipo hapa hapa hapa. Kwa hii shughuli haimuhusu. Walikuwa kwanza, mtoto wa Mudi hawezi kula ngamia. Mtoto wa Mudi kila ngamia tumbo litamtimuka sasa hivi kwa sababu ni mshamba. Ngamia anakula watu kama sisi mafransi. Na ndio maana ukiangalia hapa imetawala jezi ya njano na kijani ndio. Mtoto wa Mudi hawezi kutia maguru hapa. Nasema hivi wananchi, hizi silaha bado zinaendelea. Tukutane Zanzibar. Tukitoka Zanzibar kuna kombo ya maana siku ya Jumatatu. Parade, unajua parade? Lile kombe lilobeba juzi tunalipeleka Zanzibar, tunaenda kuliunganisha na ile kombe la FA. Siku ya Jumatatu tunakuja kufunga jiji na tunapita pale pale kwa kuwatambishia kwamba wana timu mbovu, tuna timu bora. Mwambiani kama anajiamini, mwambie kakate rufaa turudiane tena. Angalia marefari wako fair play. Refari alikosea nini pale? Hamna. Alokuambia Pacome na kabwa nani? Yule ndo master, yule ndo MVP. Yanga noma, Yanga lione kombe aliache wewe, nani kakwambia? Yanga usimuonyeshe kombe, utamtaka ubaya. Kwa tumwambie mtoto wa Mudi hapo vipi? Angalia juzi walipokuwa na hata hivi wamesusa mpaka medali pale. Unaambia wamekimbia wale viumbe na kuja kutuka wako Bunju kule. Kwa watoto wa Mudi waambia pande tambe zile, pande zetu watambe. Toto la Mudi halina kombe. Sisi ndiyo Yanga. Wananchi endeleeni kuburudika, au sio jamani? Endeleeni kuburudika. Raha hizi zipo Yanga na sio kwa mtoto wa Mudi. Yaani sisi Yanga tunaposema tunataka kuchukua kitu fulani, lazima tuchukue. Yaani utake usitake, lazima ugongwe. Utake usitake, lazima kombe lichukuliwe. Nyama hiyo, nyama hiyo. Oh, nyama, oh, nyama.
Nyama. Shukuru Mwenyezi Mungu nimekuja Jangwani kupata supu ya ngamia. Naamini waandishi wa habari imepata supu ya ngamia ya kutosha. Na vile vile kwa niaba ya waandishi wengine wote tunapasa kuwapa kila mmoja aondoke na bakuli ya supu, ukamwonyeshe mke wako na mwanao, waambie Yanga Afrika imekupa supu kwa ajili ya ngamia. Supu hii maana yake ishara tosha uongozi wa klabu ya Yanga inaendelea.
Hii tulianzisha supu na leo ni supu day ya ngamia. Watu wanakunywa supu, wanakula chapati, wanaburudika. Lakini supu hii ya leo tumepitia changamoto nyingi zaidi kuliko miaka mingine yoyote. Supu ya leo kuna shabiki wa klabu ya Yanga alifariki ili leo tuweze kupata pointi 3 na kuweza kunywa supu tarehe 8 Machi. Supu ya leo viongozi wa Yanga walilala jela ili kupigania klabu hii tuweze kupata supu pale Tabora. Supu ya leo tulipishana mamlaka kwa ajili ya kutetea haki yetu ili tuweze kuwa mabingwa ndani ya msimu huu. Supu ya leo tumeshinda dhuluma na fitina zote ndani ya mpira wa nchi. Ndio maana tunaburudika kunywa supu ya leo. Kwa supu ya leo maana yake ni ishara tosha. Mashabiki na wanachama klabu hii wamepigia katika mvua, katika jua, katika nyakati zote. Ni muda wa kujipongeza kunywa supu. Uongozi wa klabu hii wameona thamani na heshima kuwapa mashabiki na wanachama, kuwapa supu ya ngamia. Ngamia hapatikani sehemu yoyote, ni zaidi ya Jangwani. Ngamia anapatikana Dubai. Ngamia ametoka Dubai amekuja Jangwani ili kuwafanya mashabiki na klabu hii waweze kunywa supu, waburudike, waenjoy. Kwa kipekee lazima tumshukuru Engineer Said, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, rais wa klabu hii, chini ya mtendaji, chini ya jemedari Arafat Haji kwa kazi kubwa aliyofanya na chini ya kamati ya watendaji. Lakini kipekee mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ni lazima tumpe heshima yake. Maandishi matatu GSM Ghalib Said Mohamed kwa kazi kubwa aliyofanya kuwekeza, kazi kubwa aliyofanya kudhamini, kazi kubwa aliyofanya kwa ajili ya klabu hii. GSM ameonyesha dunia, ameambia dunia yeye ni tajiri wa mpira na sio tajiri wa maneno. Ndani ya msimu huu GSM amepata heshima, Yanga amechukua vikombe 4 chini ya uongozi wake, chini ya udhamini wake. Chapa ya Yanga, chapa ya GSM imekuwa ni chapa bora duniani na Afrika kwa kazi kubwa ambayo amefanya GSM. Tukisema katika nchi na Afrika, tajiri wa mpira ni GSM Ghalib Said Mohamed. Maandishi matatu. Wako wanaume wawili duniani wanaweza kufanya hizo kazi. Yuko United States of America, USA, kidume wa dunia katika mpira yuko GSM, ndio kidume wa mpira Ghalib Said Mohamed. Nyie mmepata heshima, mmepata hadhi mwaka huu, mmemjua Ghalib kazi yake anayofanya. Alisema neno moja, Yanga bingwa, Yanga sio bingwa, bingwa. Hiyo ndio GSM. Tajiri hana maneno mengi, neno moja tu ni sheria. Yanga bingwa, Yanga achukua ubingwa. Hiyo Yanga Afrika hiyo, tunakunywa supu na tuna enjoy.
Tumebakisha fainali ya CRDB na kombe la CRDB dhidi ya Singida, mnabeba?
Sisi kombe ya CRDB, sisi msimu huu inawezekana uje msimu huu tumesema tunaenda kuvunja rekodi ya karne kwenye karne ya 21, karne ya 21 Yanga peke yake ndani ya msimu na makombe 4 na PSG na makombe 4. Tukichukua kombe la 5, Yanga ndio inakuwa timu bora duniani kwa vikombe 5. Ana ngao ya jamii, ana Toyota Cup, ana kombe la Muungano, ana kombe la NBC, ana kombe la CRDB. Tukichukua kombe tarehe 29, Yanga ndio inakuwa timu bora duniani. Anapata Yanga PSG, anapata Real Madrid na wenzake. Huo ndio bora klabu ya Yanga brother. Yanga tumedhamiria msimu huu na majembe ambayo tunaleta zai. Hey! Utatamani ardhi pasuke ingie chini. Msimu huu majitu ambayo tunayaleta mtatamani ardhi pasuke. GSM kaniambia naleta mashine hiyo. Hiyo mashine kuta yake hatari. Hatari, tunaleta jitu limeshindikana ndani ya msimu huu. Yaani analeta wachezaji kwa ajili ya kuwa mabingwa CAF Champions League ndani ya msimu huu, na tunaenda kuwa mabingwa ndani ya
Mmedhamiria kwenye ligi ya mabingwa
msimu huu. Ndio mashindano yetu zai. Tumeumbwa kwa ajili ya klabu bingwa. Tumeumbwa kuchukua klabu bingwa. Klabu bingwa msimu huu, bingwa ambaye mtarajiwa ni Yanga Sports Club. Naomba msevu hii. Bingwa mtarajiwa, klabu bingwa msimu ya msimu huu anaenda kuwa Yanga.
Mwalimu.
Sikiliza, niamini mimi nachokwambia.
Cheza ndani.
Cheza ndani, wachezaji ambao tumewaleta zai. Utasema gari mkamleta huyu. Utasema mama gari ameshindikana. Wachezaji ambao amesajili gari nimewaona. Nimewaona zai. Wewe maisha yako kuja kuwaona. Ukisema huyu gari ndo kamleta, utashangaa. Gari Amedhamiria kuifanya Yanga iwe kisiwa cha furaha, amedhamiria kuifanya Yanga iwe kisiwa cha amani, amedhamiria kuifanya Yanga iwe ndio timu kubwa barani Afrika nyuma ya National. Sikiza, Mamelodi aliomba po nyumbani kwao Luto South Kusini. Unaelewa? Mamelodi ni timu ndogo. Mamelodi maanisha
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.